Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe, unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Kama kawaida basi Top 5 Media kukujuza yale matukio ambayo uyafahamu. Basi Top 5 Media kazi yake ni kukujuza matukio yote ambayo uyafahamu na kukutaka kukufahamisha uyajue zaidi. Basi leo tupo katika tamthilia inayofahamika kwa jina la A Love to Last. Ifahamike kwamba tamthilia hiyo imeigizwa vizuri na Wafilipino, ama tamthilia hiyo imeigizwa vizuri ikiwa inaonyesha maisha fulani vyenye uhalisia katika jamii zetu za hapa nchini Tanzania hata ulimwenguni kote. Basi ungana nami kwa kusubscribe channel yangu ili niweze kukupa vionjo katika tamthilia hii. Basi tunaenda kuletea mambo kadhaa ambayo huyafahamu katika tamthilia hii ya A Love to Last. Ifahamike kwamba tamthilia ilianza kuigizwa mwaka 2017. Tukiongelea mwaka 2017 ilianza kuigizwa Januari na ikakamilika mwezi Septemba mwaka 2017. Filamu hii pia ifahamike kwamba imetengenezwa na Henry King Quality na J Fernando. Pia imeandikwa na BJ Ligan na Ron Sion na Carlot Balance. Ifahamike kwamba tamthilia hii ina masteringi wawili. Ina sterling anayefahamika kwa jina la Bea Alonzo na kuna mwingine anaitwa Aizan Cardozo. Hawa ni mastering walioigiza katika tamthilia hii vizuri sana. Na ifahamike kwamba drama hii ama series hii ama tamthilia hii ina episodi 183 na lugha iliyotumika ni Kifilipino, pia imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hata Kiingereza pia kuna baadhi ya kopi zake. Na original ya hii movie ni Ufilipino. Na ifahamike kwamba locations zilizotumika kutengenezea movie hii imeigiziwa katika eneo la Ujerumani, pia imeigiziwa katika eneo la Ufilipino. Na ifahamike kwamba kipande kimoja cha episode kina zaidi ya dakika 50 mpaka 33. Sasa ngoja nikupe uondo kabisa wa hii movie. Ifahamike kabisa movie hii iliachiliwa tarehe 22 mwaka 2017 Septemba ndipo ilipomalizika. Sasa main kubwa ya hii tamthilia ya A Love to Last ni kuna mioyo miwili ambao kuna mwanadada anayefahamika kwa jina la Andeng ambaye alikuwa jina lake halisi ni Bea Alonzo, na kuna mwanababa anayeitwa Anton ambaye jina lake ni Ian Veneracion. Hawa majina mawili haya ama waigizaji wawili walikutana katika kipindi kigumu, ama walikutana kile kipindi ambacho mioyo yao yote imevunjika. Nikiongelea Andeng alikuwa ameachwa na mpenzi wake na alichoshwa na vitisho vya mpenzi wake akaamua kuachana naye. Nikimwongelea huyu mwanaume mwingine huyu, yeye alikuwa mke wake alimkimbia akamwacha na watoto. Sasa kinachokuja kutokea, hawa wawili wote waliotendwa wanakutana kimapenzi, ama mioyo miwili inajitahidi tena kuungana ili kurudisha ule upendo wa zamani, na kukatokea changamoto nyingi sana, na wao wakajitahidi kupigana katika penzi lao. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni main aim, ama tunaweza kusema maudhui makubwa ya tamthilia hii ndio hiyo, yani kwamba kuonyesha kwamba mioyo miwili iliyovunjika inaweza kuungana na kupigana bila kujali yale mapigo yote ya nyuma waliopitia, na wakafanya kitu cha maana. Sasa tunaweza tukakwambia the main character katika hii movie ama waigizaji waliokuwa maarufu katika hii tamthilia ni kuna Andeng na Anthony. Basi tunaenda kukupa historia kidogo ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Andeng. Andeng ifahamike kwamba jina lake halisi ni Bea Alonzo. Tukimwongelea Bea Alonzo, ameanza kuigiza tamthilia kibao huko nyuma, ameshaigiza The Only You, ameshaigiza tamthilia kibao maarufu za nchini Ufilipino. Andeng yeye jina lake ni Bea Alonzo. Na kama Bea Alonzo, ifahamike kwamba mwanamama huyu Bea Alonzo anafanya vizuri na ashawahi kuchukua tuzo kibao kupitia uigizaji wake kule nchini Ufilipino. Ifahamike kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 32, alizaliwa Oktoba 17 mwaka 1987, na ifahamike kwamba ana elimu ya fashion pia. Vitu anavyofanya huyu Bea Alonzo, anaigiza movie pia anaimba na ni mtangazaji pia, anafanya vipindi katika TV kule nchini Ufilipino. Na ifahamike kwamba Bea Alonzo anafanya vizuri akiwa ni mwanamama ambaye anaigwa kule Ufilipino. Na ifahamike kwamba Bea Alonzo anafanya vizuri sana na ameolewa na mwanaume ambaye anajulikana kwa jina la Gerard Anderson. Huyu mwanaume na Bea Alonzo Hawajabahatika kupata mtoto mpaka sasa hivi, yupo katika relationship naye. Huyo alikuwa ni Bea Alonzo ambaye aliigiza katika tamthilia ya A Love to Last. Baada ya kumwona Bea Alonzo, basi tukamwangalie mwanababa ambaye amefanya vizuri sana katika tamthilia ya A Love to Last. Huyu si mwingine, alikuwa anajulikana kwa jina lake kabisa ni Stefan Lan Lopez na ni Mfilipino huyu. Pia ifahamike kwamba kazi yake ni mwigizaji, pia ni pilot, dereva ndege. Huyu pia ni mwimbaji na alishai kufanya kazi katika maeneo ya network, ana uzoefu wa network na alishai kuwa katika kikundi cha ABC CBN. Pia ifahamike kwamba mwanababa huyu ana miaka 44. Tukiongelea miaka 44, maana yake amezaliwa mwaka 1975, kwa amezaliwa Februari 7. Huyu ni Mfilipino kabisa na ifahamike kwamba ana watoto watatu. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Ducio Veneracion, wa pili anaitwa Tisanti Draco Veneracion, wa nne anaitwa Detrian Veneracion, ambapo amezaa na Susan Lopez. Huyu si mwingine alikuwa ni Ian Veneracion ambaye ameigiza katika tamthilia ya A Love to Last. Basi hiyo ulikuwa ni uchambuzi wa tamthilia ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika television za Kitanzania, ambapo tutaendelea ni tamthilia ambayo imeigizwa vizuri sana. Yani ukiongelea tamthilia ambazo zinabamba sasa hivi katika dunia yote kila kona, basi utoacha kutaja A Love to Last. Basi ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu, tutaendelea kukujuza mambo mengi kuhusiana na tamthilia hii na tutakuletea mambo mengi usiyoyafahamu. Tutaendelea kukujuza zaidi ili uweze kuyafahamu, maana bado kuna mambo mengi sana hatujayachambua, tutajitahidi tukuletee. Mimi nasema bye, usisahau kucomment tuje unataka tumchambue nani katika tamthilia hii. Je, unataka kumjua nani zaidi ambaye ameigiza vizuri katika tamthilia hii? Asante, sisi tunasema bye. Usisahau tukudondosha comment zako, unataka tumchambue nani katika tamthilia hii. Sisi tunasema bye na Mungu akutie nguvu. Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe, unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.